Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Godbless Mangapi Simbila. Wengi wanapenda kunifahamu kama Mr. Mangapi. Ni mtumishi wa Mungu. Leo nimepata kibali kusimama hapa. Nakumbuka hata Petro, Yesu alipotoka na Petro na Yohana mahali mlimani, kuna jambo lilifanyika pale, lakini Petro alivyoona baadhi ya taswira akasema hakika mahali hapa ni pazuri, lazima tujenge vibanda. Kwa hiyo naweza nikasema mahali hapa ni pazuri, tujenge vibanda. Ni pazuri sana. Ni nafasi ya pekee pia ni kushukuru mtazamaji ambaye upo kwa ajili ya kututazama au kwa ajili ya kunitazama. Kuna kitu nataka tushare pamoja, na kitu hasa ambacho tunakwenda kukizungumza ni somo ambalo linasema usiogope, yupo mtu wa nne. Usiogope, yupo mtu wa nne. Kwa nini usiogope? Kwa sababu neno hili nimejaribu kulifuatilia kidogo kibiblia. Limeandikwa mara 365. Usiogope, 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 usiogope. Na kama limeandikwa mara 365, ina maana kwamba karibu kila siku ukiamka sema siogopi. Yaani vua swala la wewe kuogopa. Na si kuogopa kitu kingine, ni kutoogopa kumfuata Kristo, kwamba yanaweza yakatokea mambo mengi mabaya ya kukudhuru, lakini usiogope. Yuko mtu wa nne. Sasa mtu gani huyo? Nitakwenda kukuambia hapo baadaye kidogo. Kuna kitu nataka ni share na wewe. Kuna vijana watatu ambao mimi napenda nikisoma habari zao nafurahi na inanitia moyo na inanipa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu ni vijana ambao walitokea kufanya vitu vya tofauti na hakika ni mfano kuigwa. Kuna tawala ziliwahi kutokea hapo nyuma nne ambazo zilitawala dunia kabisa. Ukizungumzia utawala wa Babeli ambao ulikuwa unaongozwa na Nebukadreza, ukaja utawala wa Wajemi na wa Umedi, ukaja utawala wa Wagiriki. Wagiriki hao hao unawafahamu, Greek philosophers waliwahi kuitawala dunia. Wa Roma, Roman Empire, Warumi walishawahi kutawala dunia. Kwa hiyo tawala zile zilikuwa ziko hivyo. Sasa utawala ule wa kwanza, ule wa Babeli, Nebukadreza aliteka watu kutoka kule upande wa Yuda akawaleta huku kwake. Sasa baadhi ya watu ambao aliwateka, kuna hawa vijana ambao pia walikuwa wametolewa kule kuletwa huku Babeli. Hao vijana wa kwanza anaitwa Hanania, mwingine Mishael, mwingine Azaria. Ni majina tofauti kidogo, wengi wao wanapenda kuwafahamu kama Meshach, Abednego na Shadraka. Lakini hiyo Meshach, Abednego na Shadraka, by the way, ni majina feki ambao walipewa na mkuu wa matoashi. Yaani Hanania, Mishael na Azaria, hayo ndo majina yao halisi ya Kiebrania. Kwa hiyo leo pia unaweza kuwa umepata picha kidogo. Kuna wakati Nebukadreza alitengeneza sanamu. Sanamu ile ni kama Mungu. Na kwa kuwa alikuwa ni mtawala kipindi kile, ule utawala wake ikawa kila anachotaka lazima umtii, kwa sababu ndiye mtawala, ndiyo mfalme mwenyewe. Kwa hiyo sasa ikatakiwa kila mtu ile sanamu itakapopita mahali lazima muiabudu, musujudu. Naona Biblia inasema kwamba mtakaposikia zomari, vifijo, filimbi na kila aina ya shangwe na nderemo, lile lisanamu linapita, linapitishwa, mnakwenda sehemu, mkiliona mnaliabudu, mnalisujudia, ni kama Mungu yani. Hawa vijana huu mchezo wa kutaka. Unaona? Wakapita kwa wale vijana, hawakuweza kuabudu. Wakasema hapana, wakuabudiwa ni nini? Ni nani? Ni mmoja tu ambaye ni Mungu pekee. Lile tukio likawa liko recorded, watu wakawa wameshaliona. Wakaldayo wakaenda kushtaki kwa mfalme kwamba mfalme, wale vijana wako wa Kiebrania Kuna shida pale. Kwa nini? Kwa sababu wale vijana ulipotoa amri ya kuiabudu ile sanamu yako, watu wote walitii, lakini vijana wale hawakuweza kutii. Kwa nini? Sijui, labda waite mfalme. Wakaitwa kweli, wakaambiwa, nyie kwa nini hamwezi kuabudu sanamu au huyu Mungu wangu ambaye namwabudu mimi? Kwa nini nyie mna compete na nini na sheria hii ambayo nimeiweka? Kwa nini mnakataa? Wakanyamaza. Mara ya pili wakanyamaza kimya. Nikajifunza pia kitu kwamba upo umuhimu kumbe kukaa kimya, kwamba si lazima ujibizane na mtu endapo unajua jambo ni kweli, kwa sababu yupo mtetezi wako. Wakakaa kimya. Baadaye walipojaribu kuwa wanazungumza wanazungumza wanazungumza, wanafanya ule mdahalo wao, Nebukadreza akaghadhibika. Sasa ghadhabu ni tofauti na hasira. Ghadhabu ni zaidi ya hasira. Unapoghadhibika unaweza ukachinja mtu. Unapopata hasira unaweza ukanyamaza au hawezi kuleta athari kubwa. Kwa hiyo akaghadhibika kiasi ambacho kwa sababu kulikuwa na tanuru la moto ambalo desturi, historically desturi ni kwamba ukiasi utaratibu wa kwake lazima uchomwe kwenye moto huo, ishara ya kwamba wewe si muasi, wewe ni mwasi, kwa hiyo hutakiwi kabisa. Unaona? Sasa tanuru likakolezwa mara 7. Biblia inasema kama mara 7, yani kupita kama ilivyo desturi, na maana utaratibu haukuwa hivyo. Mara 7 wale vijana wakakamatwa na maaskari maalum wa Kibabeli, wakawatumbukiza wakina Meshach na Abednego. Kitu kizuri kilitokea, lakini tuache kwanza huko, tuje hapa hapa. Wale waliokamata, wale maaskari ambao wamewakamata wakina Abednego na Meshach na mwenzake, kuwatumbukiza, ule moto ulikuwa mkali, wakafa wale maaskari. Imagine, maaskari wanatumbukiza watu, wanakufa wao, lakini hawa hawafi. Wakatumbukia ndani. Wamekaa baada ya muda, najaribu kuwaza tu kwa kawaida. Nebukadreza nadhani alikuwa anajua kabisa kwamba ngoja nichungulie sasa nijue kwamba hawa jamaa wameshateketea kwa moto. Hey, nafurahi kwa sababu Mungu wetu hawezi kukuacha. Biblia inasema kwamba usiogope kwa yatakayokupata. Mungu ameelewa kwamba kuna mambo yatakayokupata, but usiogope. Yaani kuna vitu vitakupata lakini usiogope. Unaona, Nebukadreza akachungulia kwenye lile tanuru ambalo tayari amekuwa amelikoleza moto, amewatuma wale askari wakoleze moto. Kwa kushangaza akakuta wale vijana wana survive, wanazunguka ndani, wana furaha, hawana shida. Alafu sikiliza, kukawa na mtu wa nne. Akashangaa, akaanza kuuliza wale wengine, humu ndani tuliweka watu wangapi? Anauliza wenzake, anasema tuliotumbukiza watu wanne, watatu. Kwa nini wanne ametokea wapi? Wanne ametokea wapi? Usiogope, yupo mtu wa nne. Na mtu wa nne yule ambaye alikuwa amewaprotect ni huyu Yesu ambaye tunamzungumzia leo. Mimi na wewe. Yesu huwa hana limitation. Yesu anaweza akakupeleka mahali ili kukuheshimisha au ili tu kuthibitisha neno lake kwa watu. Na ndio maana Mungu huwa anaweza akatengeneza matukio ili kuthibitishia umma au jamii au wewe uamini kwamba Mungu yupo. Mtu wa nne. Unaye mtu wa nne leo. Kwenye biashara zako unaye mtu wa nne. Usiogope. Kuyumba kwako kwa unachokifanya unaye mtu wa nne. Mtegemee sana Yesu. Kuna wengi unakuta hawana mtoto. Amekaa muda mrefu kwenye ndoa yake hajapata mtoto. Unaye mtu wa nne. Umefeli masomo, unakuwa frustrated. Akili yako iko confused, hauwezi kufanya chochote, afu naamini kwamba tayari maisha yangu na nimeshafeli. Unaye mtu wa nne. Kwa hiyo lipo jambo ambalo kwako linakutatiza, kuna magumu ambayo wewe unapitia, unaye mtu wa nne ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo kipi ambacho nataka nikizungumza sasa hivi ni kwamba usiogope kwa atakaye kupata.
Kwa nini? Kwa sababu kuogopa kwanza ni dhambi. Kuogopa ni udhaifu. Kuogopa ni kuwa na upungufu wa wewe kutoamini kwamba Mungu anaweza au hawezi. Ina maana uko 50-50, uelewi kama Mungu anaweza au hawezi. Kwa hiyo chochote ambacho kitatokea kwenye maisha yako, kubali hata ufe, lakini ukiwa umeng'ang'ana na kweli yako, ukiamini kwamba Mungu yule yule ndiye ambaye atanivusha kwenye hili, usiogope, unaye mtu wa nne. Nipende kukutia moyo ndugu yangu ambaye unapitia shida, unapitia majaribu, misukosuko ya aina yoyote, usiogope. Lipo jambo Mungu anakwenda kukuthibitishia wewe kupitia tukio. Tuje tumalizie story yetu vizuri. Kuna jambo nataka nikushirikishe baadaye ili tufunge kwa sababu niko nje ya muda kidogo. Meshach, Abednego na mwenzake, mfalme akawaamuru watoke mule, watoeni hao, wakawatoa. Akasema kuanzia leo Mungu huyu ambaye wanamwabudu hawa ndio Mungu wa kweli, na hakika hapana wa kuchezea Mungu huyu. Yani Mungu huyu iwe ni Mungu ambaye wa kuheshimiwa. Hakuna mtu ambaye atakayeibuka na kuvuruga wanachokiamini hawa. Ina maana Mungu huyu ni Mungu wa kweli. Unaona, watu waliodharauliwa wanaonekana ni wanaasi sheria fulani, lakini kumbe Mungu ameandaa mpango wa kuwaheshimisha. Kimetokea nini? Tayari wakapandishwa. Biblia moja ya Kiswahili kizuri cha kisasa inasema kwamba wakapandishwa vyeo. Wakapandishwa vyeo. Ina maana wakawa wakubwa zaidi ya wale wengine, hata zaidi ya maaskari wakubwa wa maliwali. Kitu kizuri sana kwamba kumbe kumtegemea Mungu, kujua kwamba Mungu anaweza, kujua kwamba bila shaka inaweza kuwa tu ni namna fulani ya kuninoa mimi, ya kuniimarisha mimi kiimani ili niende kukaa mahali. Ukijua hivyo huwezi kuogopa majaribu kabisa, seriously. Majaribu si tu ni imani, ni mpango ulioandaliwa na Mungu ili wewe kukupeleka mahali. Sometimes shetani anaweza kweli akaingilia kati, akawa amepanga jambo lake ili kuweza kukupoteza, lakini hajui kwa sababu yeye alishashindwa before. Sawa, sisi tunaye mshindi. Shetani akikukamata na kukupeleka mahali ambapo yeye anadhani kwamba ni anakupoteza huko mahali, badala ya kukupeleka anakusindikiza kwenye kusudi lako, anakusindikiza kwenye ajenda yako, anakusindikiza kwenye sehemu yako. Kwa hiyo usiogope, unaye mtu wa nne. Nipende kukutia moyo. Kwenye maisha kuna vingi. Kwenye maisha kuna kila aina ya misukosuko ambayo tunakutana nayo, na hilo halipingiki. Lakini kibiblia hakuna mtu yeyote aliyeshikamana na Mungu akabaki bure. Seriously, you'll never be the same. Huwezi kuwa kama ulivyo ukimtegemea Mungu. Nakwambia. Ila Mungu akishaona sasa wewe imani yako ingiatoka, tatizo. Tatizo. Inatakiwa umtegemee Mungu sana kwa kila kitu, ukubali hata kufa. Na ndio maana lile andiko la Ufunuo wa Yohana ile 2:10 inasema kwamba usiogope kwa yatakayokupata. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani nimekupa kitu fulani, nimekujenga, na endapo ukifuatilia utapata kitu kizuri. Usiogope, usiogope, usiogope. Ni Mungu yule yule ambaye alitenda kwa Musa, Mungu ametenda kwa Ibrahim, katenda kwa Nuhu, katenda leo kwako. Kwa sababu gani? Mimi nishawahi kuulizwa sehemu kwamba wewe unazungumzaje imani ya Ibrahim? Kwani wewe Ibrahimu? Sikiliza, sikiliza. Biblia inasema hivi kwenye Yakobo. Inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia na pamoja nasi. Yaani alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama mimi na wewe. Ina maana hakuna tofauti kati ya Eliya na wewe. Sema labda majukumu tu yalikuwa tofauti, lakini ambacho anakifanya Eliya hata unaweza kufanya leo. 100%. Kwa hiyo nikushukuru sana mtumishi yoyote yule ambaye umechukua muda wako kunitazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mungu akubariki, akubariki na azidi kukuinua. Na nadhani utakuwa umepata picha kidogo, lakini nazidi kukusisitizia kwamba usiogope, usiogope, kaza. Mungu wako ni Mungu wa kweli, ni Mungu ambaye mpango wake si kukuangusha, ni kukuinua.
Naitwa mtumishi Godbless Mangapi, wengi wananifahamu kama Mr. Mangapi. Nafurahi sana kwa muda uliochukua kunitazama. Bila shaka hili neno haliwezi kurudi bure, kuna kitu kimejitengeneza kwenye moyo wako. Pia unaweza kuchangia kwa chochote. Sadaka ni ibada. Chochote kile ambacho unaguswa nacho unaweza kuchangia paa chini hapo kuna nambari 0692 717 726, na Mungu atakubariki sana. Have a good day.